Habari, nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu waandishi wa habari ambao tumewaleta hapa, na nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu live kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka live.
Is a member of Yes. I was elected as the president of the clubs across the continent. ACA, African Club Association. So I'm the president of ACA.
Tuko hapa kwenye hospitali ya Aga Khan na kwa kuanza ningeanza kwa kuitambulisha meza kuu kwa upande wa klabu ya Yanga. Yuko hapa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia ameongozana na mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Mr. Andre Mtine. Tunao pia wakurugenzi kutoka idara ya sheria na idara ya masoko na mashabiki wanachama Young Africans. Idara ya sheria tunaye Simon Patrick, na idara yetu ya masoko na wanachama na mashabiki tunaye Ibrahim Mohamed. Tunao pia watendaji wengine wa klabu ya Young Africans kutoka kwenye idara tofauti tofauti. Kwa utambulisho wa meza kuu kutoka upande wa Aga Khan, nichukue fursa hii kumkaribisha Senior Business Development Manager Bwana Olais Lota kuja kutambulisha meza kuu upande wa Aga Khan. Karibu Olais.
Habari za asubuhi wanahabari. Tumeshatambulishwa na Ali Kamwe. Wajibu wangu mmoja tu kuwatambulisha wale ambao wako pamoja nasi kwa upande wa taasisi yetu ya utoaji wa huduma za afya nchini Tanzania. Na nianze na mtendaji wetu mkuu Bwana Sisau Conte, is our Chief Executive Officer, Aga Khan Health Service Tanzania. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa huduma za wauguzi au Nurse Director, Miss Aika Mongi. Lakini pia kwa upande wetu tuna mkurugenzi wa huduma za uendeshaji wa upande wa hospitali Bwana Murtaza Mukta ambaye amekaa pale mbele, na pia tuna mkurugenzi wa huduma katika vituo vyetu vya afya nchini Tanzania Bwana Hassan Ali. Nina mkuu wa idara ya biashara, masoko na mawasiliano hospitali ya Aga Khan Bibi Rugani. Lakini pia jopo limeambatana na mkurugenzi wa huduma saidizi pamoja na usalama Bwana Athmani Selemani, pamoja na jopo lingine la wanahabari. Upande wetu yupo Geoffrey, lakini pia na Davis pamoja na Mirusha ambaye anatusaidia katika eneo la habari, na wanachama wengine wapenzi na mashabiki wa Yanga ambao wapo ndani ya eneo hili. Baada ya hapo, Ali Kamwe, uje uendelee.
Baada ya utambulisho huu mzuri kutoka upande wa Aga Khan na upande wa Young Africans, tumie fursa hii sasa kumkaribisha mtendaji mkuu wa hospitali ya Aga Khan ambaye kimsingi ndio mwenyeji wetu hapa, atueleze dhamira ya sisi kukutana hapa. Karibu.
Okay. Thank you very much. Let me start by welcoming President Yanga, the CEO, and their very able teams, and my own team, on a very special day, a day that is a milestone for Tanzania. We are very proud today to strengthen our association with Yanga in a very formal way as partners in development. This morning we were just chatting and we realized that Yanga is getting to 89 years and Aga Khan is 95 years in the next few months to come in Tanzania. So we are definitely the same in terms of the longevity of our presence in the country. But more important is the mandate that Yanga has and the mandate of Aga Khan to support the youth, support vulnerable populations, and ensure that we are able to complement what the government is doing in almost every sector. We are very proud today, Mr. President, to inform you that the Aga Khan Health Service is a system which is the largest private health system, not for profit, in Tanzania. We have a tertiary hospital which has all services.
The only missing services that we are complementing is the cancer service, which is coming to start in few months' time to complement the Ocean Road and other cancer services in the country. That is our newest baby in the hospital today. Otherwise, we have all services, including very dedicated sports services, sports specialists, which are not well utilized. So we are hopeful that this association with Yanga can go beyond Yanga Football Club for others to realize how important it is to get the footballers much more healthier. We've seen multiple times the challenges faced by footballers, and if we have solutions for that, obviously through your leadership, it is quite a very timely idea for us to come together to see how we can complement each other. Apart from the hospital, we have another hospital in Mwanza, plus another 27 polyclinics across the country. So that shows the footprint in Tanzania is big, more in Dar es Salaam, but almost in every city. One of the things that is more exciting to us is that our hospital and our health facilities outside this hospital are accredited, international accreditation. Obviously, hospital is a different accreditation, which is the Joint Commission International for the best hospitals in the world. So we have to maintain those standards to ensure patient safety are maintained. But even our health centers are all internationally accredited through the Safe Care accreditation. That tells you the quality of the work that we do, and we would like also to mention that Yanga being the most pronounced club in the country would also be aligned with what we are doing in terms of quality. Yanga has a big fan base. Aga Khan has a big client base. And I'm sure most of our patients are your clients. Formalizing this now brings us to the idea that Aga Khan and Yanga can go beyond what we are doing in our own ways, which we can do together as a partner. This partnership will look beyond what Aga Khan is doing, because when you complement us, we can do more for civil society. When we complement you, it can increase your fan base, but also you can have a lot of support for your fans. One thing that strikes me, and I'm really proud to mention that here today, is Mr. President's affinity to support the fan base of Yanga. Every time we are talking, he's talking about fans. The strength of a club is the fans. If the leader is aligned with the fans, I want to tell all fans and non-fans that Yanga has very strong support base for fans. So I think that is important, because if this partnership is going to include the fan base to support them in whatever, when fans are healthy, then the club is healthy. When fans are not healthy, then the club is sick. So if leadership of Yanga is considering a partnership that can go beyond the footballers and the management, but the fans, then I think that is a very strategic leadership. Asante sana.
Thank you so much.
Thank you.
Ndugu zangu wanahabari, naomba nirudie machache ambayo ametoka kuzungumza mtendaji mkuu wetu kwa manufaa ya mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans Tanzania. Taasisi yetu ina mwingiliano au ushabihiano mkubwa sana na klabu ya Yanga. Ukitazama Yanga inakwenda kutimiza miaka 89 siku ya Jumapili. Ni tukio kubwa kwa wanachama wa Yanga, mashabiki pamoja na wapenzi. Lakini pia taasisi yetu mwaka huu mwezi wa 3 inaenda kutimiza miaka 95 toka kuanzishwa kwake nchini Tanzania. Tunashare vitu vingi vikubwa ikiwepo ubora katika vitu viwili. Ubora katika soka unazungumzia Young Africans Tanzania. Yaani ubora katika utoaji huduma za afya nchini unazungumzia taasisi pendwa kabisa ya huduma za afya nchini, Aga Khan Tanzania. Lakini pia mkurugenzi alisema kwamba ubora utengenezi kwa maneno. Tuna uthibitisho Wa tunasema Gold Seal Accreditation. JCI alilitaja ni nembo pekee nchini inayoitambulisha hospitali yetu kama hospitali iliyojikita katika utoaji huduma bora za afya, ikiwa inagusa usalama kwa wagonjwa, lakini pia huduma bora kwa wagonjwa pamoja na wale ambao tunawahudumia. Lakini ukiacha hilo, amegusa kwamba tunapatikana katika maeneo mbalimbali ya nchi. Tuna vituo 26, hospitali mbili, hospitali kubwa kabisa ya ngazi ya tatu tertiary facility, lakini kuna hospitali iliyoko Mwanza na vituo ambavyo vimegawanyika katika mikoa 16 ya nchi yetu. Kwa maana hiyo, mashabiki wa Yanga leo hii, wapenzi na wanachama, wana uwezo wa kupata huduma sahihi kwa maana ya ubora kupitia vituo hivi na pia kupitia hospitali zetu hizi mbili. Na lingine ambalo mkurugenzi ametaja ni viwango vya ubora ambavyo viko katika vituo hivi. Vituo vyetu vyote nchini unavyoviona vina utambulisho maalum wa kimataifa unajulikana kama Safe Care. Na hii inatuweka katika moja ya taasisi ambayo ni bora katika ukanda wa Afrika Mashariki pengine na Kati, kwa sababu hospitali ambazo zina accreditation hiyo ni mbili tu. Kwa Afrika Mashariki ziko tatu sasa hivi, kwa Afrika ziko 7. Kwa hiyo utaona kwamba tumejikita katika viwango vya kimataifa kuendana na wabia wetu Young Africans ambao wanajulikana kwa soka bora ndani ya Afrika. Lakini la mwisho kusisitizia ni hili la sisi katika makubaliano yetu haya tunayokwenda kusaini leo, tunatambua kwamba klabu bora ni yenye wanachama wenye afya bora, na sisi tupo kuhakikisha kwamba usalama wa wachezaji wa Yanga, lakini usalama mashabiki na wapenzi wa Yanga unapewa utimilifu katika eneo la huduma bora za afya. Siwezi kusema yote, nisichukue muda mwingi, labda alikuwa muendelee, kama kuna kitu nimeacha utajazia. Unajua wewe mzee wa maokoto mengi.
Asante sana Senior Business Development Manager kwa tafsiri nzuri ya kile kizuri ambacho amekieleza Mr. CEO, na naamini kwa nafasi kubwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans watakuwa wameelewa. Kwa fursa hii sasa nimkaribishe Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kuja kutoa neno kwa upande wa klabu yetu ya Yanga.
Habari za asubuhi wanahabari. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kukutana leo katika siku hii kubwa ya kihistoria. Lakini nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Chief Executive Officer, my brother Sisao Konta from Aga Khan, with all the leaders of Aga Khan that are here today. Thank you very much for making this happen. Nichukue pia fursa hii kumshukuru mtendaji mkuu wa Klabu ya Young Africans Andre Mtine pamoja na watendaji wote ambao wameambatana. Kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa jukumu moja la kusaini makubaliano kati ya Klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa taifa letu la Tanzania, pamoja na taasisi kubwa ya afya barani katika taifa letu la Tanzania lakini pia duniani, la Aga Khan. Taasisi kubwa hizi mbili leo zinakutana pamoja kusaini makubaliano ya partnership ya kimahusiano. Makubaliano hayo yatakayokwenda kuwa na faida kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni kujenga afya bora kwa jamii yetu kwa ujumla kwa kuwa na programu kadhaa zitakazoweza kuleta elimu ya afya kwa wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia taifa kwa ujumla. Wote mnafahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans katika kuleta msukumo wa kijamii especially kwenye maendeleo ya jamii, na moja katika eneo muhimu ambalo kwetu sisi tumeliona ni eneo la afya, na kama hatutakuwa na wanachama na taifa ambalo halina afya, hata maendeleo ya michezo kwenye taifa letu, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla hayatakuwepo. Kwa hiyo tuliona tutengeneze partnership hii ili iweze kutupa sisi nafasi ya kubeba ajenda za kiafya zitakazoweza kuinufaisha jamii. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili katika makubaliano yetu haya ni mahusiano yatakayofanya wachezaji na watendaji wa klabu ya Young Africans kuhudumiwa katika hospitali hii ya Aga Khan.
Tunayo taratibu kubwa kila mwaka ya kufanya medical examination kwa wachezaji wetu ambao ni mandatory kisheria na kanuni za mpira kushiriki michezo wakiwa na afya yenye utimilifu, na taasisi ya Aga Khan ndiyo itakayobeba dhima ya kujali afya za wachezaji wetu kuanzia hivi sasa. Eneo la tatu ambalo litakwenda kujenga mahusiano katika mkataba huu ni eneo la afya ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans ambao ni halali kwa maana ya wanachama waliolipa ada zao. Hili ni eneo muhimu sana. Nafikiri mkurugenzi pia ameligusia kidogo kwenye discussion yetu wakati tunatengeneza partnership hii. Tuliweka umuhimu mkubwa wa kuhakikisha wanachama wetu wanapata kipaumbele. Na hivi leo niseme sasa proudly kwamba mwanachama wa klabu ya Young Africans atakayekuwa na kadi yake ya wanachama wa Young Africans ambayo ni hai ataweza kutibiwa katika hospitali zote zilizotajwa hapa za Aga Khan kwa punguzo la bei. Kutakuwa kuna special consideration ya punguzo la bei kwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na niseme tu punguzo la bei litakuwa litaendana na matumizi ya huduma ambazo wamezipata pale katika kituo hicho. Kama tulivyosikia, Aga Khan wana hospitali kubwa mbili hapa Dar es Salaam ambayo iko tuko hapa kwenye jengo hili, na Mwanza ambayo imepelekwa sasa hivi kuwa na hadhi ya kuwa hospitali ya mkoa. Lakini kuna vituo vya afya 27 across the country. Mwanachama wa Young Africans, nenda katika kituo chochote cha Aga Khan kilichokuwa karibu na wewe, pata huduma, na wakati kabla hujalipa bili yako, onyesha kadi yako ya Young Africans, utapata punguzo la gharama ambazo utakuwa umezitumia kwenye matibabu hayo. Hii ni faida kubwa kwa wanachama wetu. Tunataka wanachama wenye afya, lakini hakuna mtu anaweza kuzuia maradhi. Maradhi ni haki ya Mwenyezi Mungu, ameipeleka kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya kiafya, wanachama wa klabu ya Young Africans, sasa kimbilio lenu ni Aga Khan Hospital, na mkifika pale mtaweza kuhudumiwa, na ziada ya hapo mtapata punguzo katika gharama zenu. Liko swali ambalo linaweza tukajiuliza tukasema, wote tunafahamu if you're talking about health services across the country, taasisi namba moja ukitoa hospitali zetu za serikali ambayo inaheshimika kwenye eneo la afya ni Aga Khan. Hakuna mjadala kwenye hilo. Kama ilivyo kwenye ubora wa football, hakuna club kama Young Africans hivi sasa. Sasa inapofikia wakati huo, watu wanaweza wakasema inakuwaje Aga Khan tunaifahamu kama ni taasisi bora ya afya, lakini taasisi hii ina gharama kubwa za kigharama. Yaani wote pia tunafahamu kwamba Aga Khan kwenye picha kubwa ni hospitali ghali. Nataka niwatoe wasiwasi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Aga Khan wamekuja na concept tofauti hivi sasa. Hapo zamani wakati wakiwa na hospitali moja kubwa kweli ilikuwa ni expensive. Lakini sasa wamekuja na categories kadhaa za hospitali. Leo Aga Khan ipo maeneo ya Tandale. Leo Aga Khan iko Mbagala. Leo Aga Khan ipo Kigamboni. Maeneo ambayo naweza kusema sio yenye uwezo mkubwa wa kubeba gharama za kimaisha. Na concept hii Aga Khan walioanzisha inakwenda kuwafikia watu hao katika maeneo husika, na wamefanya research kujua lifestyle ya watu hao katika hayo maeneo wanaojenga hospitali, uwezo wao wa kifedha. Kwa hiyo Aga Khan iliyokuwepo Mwananyamala au Tandale, gharama zake haiwezi kuwa ni sawa sana Aga Khan headquarter. Lakini kitu kizuri ambacho nimejifunza ni kwamba Aga Khan kuna circulation au rotation ya specialist. Kwa specialist anaweza kuwa hapa headquarter leo, kesho akamkuta yuko Tandale. Lakini kitu kizuri ni kwamba gharama utakayochajiwa hapa Aga Khan kama headquarter haitaendana na gharama utakayochajiwa ukiwa pale Tandale. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wanachama. Tukiona kituo cha Aga Khan kwenye eneo husika, tutambue ya kwamba eneo hilo linaendana au Aga Khan katika eneo hilo gharama zake inaendana na maisha ya watu waliokuwa kwenye eneo hilo. Lakini kitu kizuri, huduma zao zinabaki kuwa katika standard ile ile. Huduma utakayopata Aga Khan headquarter utakwenda kuipata Kigamboni, utakwenda kuipata Mbagala, utakwenda kuipata Tandale. Kwa ndugu wanachama, tusihofie sasa gharama za Aga Khan tutakapokuwa tumeiona. Lakini la pili, tusisahau punguzo ambao tunakwenda kulipata kutokana na huduma tutakazozipata hapa. Na niwathibitishia kwamba huduma hizo zitakuwa bora kama jina la Aga Khan lilivyo, na sisi pia tuhakikishie Aga Khan Hospital ya kwamba wanachama wetu ni wasikivu, watakapopata ujumbe huu siku ya pili watakwenda kupata huduma Aga Khan.
Lakini ziada ya hapo, nichukue fursa hii pia kusema hii ni moja katika faida kubwa ambayo mwanachama wa Young Africans anaipata. Tunaposema wanachama wa Young Africans walipe ada zao na kujisajili kuwa wanachama, hilo ni eneo moja la kuisaidia klabu yao kwenye maendeleo. Lakini sisi pia viongozi tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya uwanachama. Usiwe mwanachama ambaye tu unalipa ada, hakuna benefit nyuma ya uwanachama wako. Tunataka tujenge benefits nyuma ya kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na hili la leo ambalo tunaenda kulisign la kupata huduma ya afya kwa punguzo, maana yake ni faida kubwa kwa mwanachama wetu. Tunakujengea thamani ya kuwa mwanachama wa Young Africans. Tunataka tutengeneze mfumo ambao mwanachama ataweza kuinufaisha klabu yake kwa kulipa ada, lakini in exchange to that, kitendo chake cha yeye kuwa mwanachama wa Yanga aendelee kunufaika na huduma au partnership ambazo Young Africans inazitengeneza. Tungeweza kuishia tu kupata huduma ya viongozi au wachezaji wa klabu ya Young Africans kuhusiana na hii partnership ya Aga Khan, lakini tumekwenda mbali kuhakikisha wanachama wetu nchi nzima wananufaika na partnership hii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama wa klabu ya Young Africans kulipa ada zao, na wale ambao hawajawa wanachama waanze kuona thamani sasa ya kulipa ada yao. Nikisema katika hali ya kawaida ada yako ni shilingi 24,000 kwa mwaka, umeenda kuijenga klabu yako, lakini 24,000 hiyo ni punguzo dogo tu utakaweza kulipata kwenye huduma utakayopata kwenye hospitali ya Aga Khan. Kwa nini sasa usijenge klabu yako na upande wa pili ukapata huduma ya punguzo ya huduma za kiafya? Na sio tu hivyo, niwathibitishie wanachama tutaendelea kujenga partnership kubwa zaidi ya hii zitakazokuja ili zimfanye mwanachama aendelee kunufaika kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Mwisho, nichukue fursa hii kuwapongeza sana Aga Khan. You guys are doing very well. The establishment of 95 years is not a joke. And you've been consistently doing very well in terms of providing a better healthcare in the country. And you are, naweza kusema ni kimbilio la watu wote inapofika eneo la afya. Na hivi karibuni Aga Khan Hospital itazindua jengo lake jipya la kansa. Kama alivyosema mkurugenzi, ndio eneo peke yake ambao walikuwa hawatoi huduma hiyo. Sasa watakwenda kufungua huduma ya kansa ambayo jengo lake tutaliona next to the main building inajengwa, na ni sehemu ambayo inaenda kuisaidia serikali ya Tanzania katika Wizara ya Afya na huduma za kiafya ambazo zimekuwa ni challenge katika taifa letu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze Aga Khan kwa expansion ambayo mnaifanya, na hii ni huduma kwa Watanzania. Mkurugenzi amenigusia akisema kwamba eneo hilo la kansa linalojengwa litafungua milango kwa watu wote. All the patients in Tanzania should be treated under that roof regardless of the cost of hizo gharama za kansa na matibabu mengine. Niwapongeze sana Aga Khan, na sasa tuko tayari kwa ajili ya kusaini mkataba.
Sana sana. Thank you.
Asante.
Thank you so much.
Thank you.
Asante sana President wa Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi. Naamini kila mwanachama wa klabu ya Young Africans wakati huu uso wake utakuwa umejawa na tabasamu, akijivunia na akijipongeza kwa uongozi mzuri ambao klabu yetu iko nao, kuhakikisha kila inapoitwa leo basi unakuwa wabunifu kuhakikisha wanachama tunanufaika. Ndugu zangu wanachama wa klabu ya Young Africans, hii ni faida ya moja kwa moja ya wewe kujisajili kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Amezungumza vizuri hapa rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sasa hivi mwanachama wa Yanga ukiumwa popote pale ambako utaiona au utakiona kituo cha Aga Khan, ingia ukiwa na kadi yako na utakwenda kupata punguzo kubwa la bei kuhakikisha afya yako inakuwa timamu. Na rais amegusia hapa kuna vituo zaidi ya 27 Tanzania nzima ambavyo Aga Khan wako navyo, na akataja baadhi hapa Tandale, akataja Mbagala. Nitumie pia fursa hii kuambia ndugu zangu wa Sinza na Tabata, tumepata sehemu ya kuamkia. Ukilala usiku mambo yakiwa mengi, kichwa kinauma, umeamka unaona supu haijafanya kazi, chukua kadi yako ya Yanga, nenda Aga Khan, utapata huduma ya haraka na utakuwa sawa. Kwa maneno hayo mazuri, sasa tunakwenda kwenye zoezi la kusign contract hii, na nichukue fursa hii kuwakaribisha walioandaliwa kuleta mikataba hii, wanasheria wa klabu Young Africans Simon Patrick na mwakilishi kutoka
Okay, contract ni ya 2 years. Ni eneo hapo.
Yes, kinachoendelea sasa ni zoezi la kusaini huu mkataba kati ya hospitali ya Aga Khan na klabu ya Young Africans. Mkataba huu ni wa miaka 2, ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama ambao mnafuatilia live sasa hivi kupitia Azam TV. Ni contract ya 2 years kati ya Aga Khan na klabu ya Young Africans. Kuna raha Bwana Juma Ayo, ukiwa unakwenda hospitali unaulizwa how do you feel? Uulizwi kama leo uji umepita. Aga Khan maswali ya uji umepita hakuna. Kuna maswali professional. How do you feel? Kwa mwana Yanga sasa hivi ukiwa na kadi yako una watu wa kupetipeti wewe na ugonjwa wako hakikisha unapona haraka. Na hiyo ndo kazi ya Aga Khan. Mpaka uwe Yanga. Benefit hii ni kwa mwanachama wa Yanga. Tuiweke hii clear kabisa. Ukiona huko timu nyingine unaumwa, utapambana na hali yako. Ila kwa mwana Yanga ambaye ana kadi, sasa Aga Khan imekufikia. Tunasema taasisi namba 1 kwa ubora kabisa wa tiba hapa Tanzania, Aga Khan ipo na Young Africans. Kwa mwana Yanga sasa hivi usiwe na wasiwasi kabisa. Viongozi wetu wawili wakubwa, CEO wa Aga Khan Mr. Sissoho Konta na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, kwa ajili ya kusaini mikataba hii na wanaikabidhi. Asante sana viongozi wetu kwa tukio hilo, na kinachofuatia sasa hivi ni klabu ya Young Africans kukabidhi zawadi ya jezi kwa hospitali ya Aga Khan, na jezi hii inaletwa na mkurugenzi wetu wa masoko, wanachama na mashabiki, ndugu yetu Ibrahim Samuel. Ni mara ya kwanza namuona akiwa amepiga suti nzuri. Kweli tukio ni kubwa hili. Tukio ni kubwa kweli kweli na ni tukio la kihistoria. Na nimeelekezwa hapa baada ya zoezi hili tukifika mwisho, President wa Young Africans Engineer Hersi Said ataiongoza safu nzima ya viongozi wa Young Africans kwenda kuzindua pia tawi la wanayanga hapa Aga Khan. Ndege wafananao ndio wanaruka pamoja. Tuna sign contract ya 2 years, wanachama wanakuja kutibiwa na tunakwenda kuzindua pia na tawi letu hapa hapa. Na hili tawi watueleza baadaye hapa ndugu yangu Lais Lota, kama inawezekana mwanachama kidogo wa nje akaja. Sasa mtu akaja mgonjwa hapa, akaja na fomu zake, na mimi nataka nijiunge kwenye tawi, akataka kupitia humo humo. Unajua kwenye tawi moja ukiwa na wataalamu inakuwa rahisi kwenye group kuuliza leo meno ya huko ya chezi. Asante sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, fursa ambayo inakuja sasa hivi kabla ya kwenda kwenye zoezi la picha ni nyie kuuliza maswali kama mko nayo juu ya zoezi zima ambalo limeendelea hapa. Karibu sana ndugu yangu Nasib, na ningependa leo tuone tofauti, ungekuja mbele huku uulize swali, manake kumekuwa na tabia hii, watu wanasema hatuwasikii watu wanauliza maswali, hatusikii hayo maswali. Uje hapa angalau na mtu alikulipia ada aone ada yake imekwenda vizuri. Kijana unauliza maswali kwenye mikutano mikubwa. Karibu sana Nasib. Huyu Nasib kutoka Clouds Media. Karibu. Asante.
Naitwa Nasib, natokea Clouds Media, kwa maana Clouds TV na Clouds FM na Digital. Swali langu kwa Rais Engineer Hersi Said, amesema kwamba kwenye mkataba ambao Young Africans wameingia pamoja na Aga Khan, mwanachama ambaye atakuwa na kadi atakuwa na punguzo la bei kwenye zile gharama za matibabu ambazo atakuwa amekutana nazo hospitali. Lakini pengine hata wanachama wangetamani kufahamu kwamba ni punguzo la asilimia ngapi, ili akienda akitibiwa, akiambiwa bwana, gharama zako za matibabu ni cost 100,000, afu yeye anatoa asilimia zake ambazo ni punguzo, ili ajue analipa kiasi gani.
Asante sana Nasibu Mkoma kutoka Clouds Media. Ningeomba tuyakusanye maswali matatu kwanza kabla ya hapo, tukipeleka kipaza meza kuu tupate majibu ya pamoja. Swali la pili kama lipo. Swali la pili. Karibu Juma Ayo.
Ingekuwa ajabu sana uvae tai na una swali leo. Karibu sana.
Bwana, mimi naitwa Juma Ayo. Nilikuwa nataka niulize swali kwa viongozi wa Aga Khan. Hospitali yenu inafahamika kama ni moja ya hospitali ambayo ina gharama kubwa sana, hasa katika taswira ya nje ya kawaida. Watu wanaogopa, wengine wanajua kuna watu fulani ndio wanapaswa kuja. Sasa kuna mwana Yanga ambaye ana kadi lakini maisha yake ni ya chini sana. Yeye akiumwa kidogo anaenda kwenye zahanati za kawaida za mtaani. Huyu yeye kwenye hili mnamsaidiaje ili angalau aone kwamba hospitali yenu anaweza kuja kwa sababu tu ya Yanga, pamoja na maisha yake kuwa ni ya chini sana, anaweza kuja kupata huduma hapa kwenu. Lakini nimeona mkizungumzia kwamba kishatibiwa na akionyesha kadi ya Yanga atapatiwa punguzo. Je, faida nyingine yeye mwana Yanga akifika, labda kuna utaratibu unaofahamika unafanyika kwa watu wengine wanatibiwa, lakini yeye mwana Yanga amefika, ukiachana na yeye kutibiwa ndo baadaye aoneshe kadi yake. Faida nyingine ambayo atafaidika nayo kupitia kadi ya Yanga akija hapa kwenu ni ipi?
Asante. Juma Ayo kutoka Kishamba Media.
Sema general manager.
General Manager wa Kishamba Media Juma Ayo. Asante sana kwa maswali mazuri. Swali la mwisho ndugu zangu waandishi wa habari, la tatu kwa wakati huu. Karibu Alidi Msabaha kutoka Wasafi Media.
Alidi nani? Anyway, naitwa Msabaha kutoka Wasafi Media, Msabaha Jackson. Swali langu lina kama vipengele hivi. Moja, Aga Khan nembo yao itaonekana popote kwenye jezi au merchandise za Young Africans. Lakini mbili, ilikuwa ngumu kiasi gani kukubali logo yenye rangi nyekundu kuwepo hata kwenye mkataba? Tumeona umesaini pale logo ya Aga Khan pia ipo pale na rangi yake haishabiani na Young Africans.
Msabaha Jackson, ulisema una vipengele vingi, ndio hivyo?
Viwili. Moja itaonekana, pili ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kwa ngumu kiasi gani? Sawa. Kwa sasa tutarudi kwa awamu nyingine ya maswali, tuchukue maswali matatu na uongozi uweze kuyatolea majibu. Karibu tena.
Klabu ya Young Africans ina mahusiano na partnerships nyingi na taasisi mbalimbali ambazo taasisi hizo zina culture zake, na kila taasisi katika kujenga culture yake imekuwa pia inatengeneza logo zinazoendana na culture yao. Rangi nyekundu katika logo za taasisi nyingine zinabaki kuwa ni thamani ya taasisi hizo na zinaweza kuwa hazina ushirikiano wote na rangi nyekundu unaifahamu wewe kwenye vilabu. Kwa hiyo kitu ambacho kipo Young Africans kuingia partnership na Aga Khan ni katika kulenga kuleta maendeleo kwenye jamii na sio kuangalia rangi ambazo Aga Khan anazo. Hilo la kwanza. Kwa hakukuwa kuna ugumu hata kwenye discussion kwa sababu ya rangi za Aga Khan. Lakini la pili, faida ambayo inakwenda kupatikana kwenye partnership hii ni kubwa kuliko selection ya rangi. La tatu, Aga Khan haitakuwepo katika jezi za Club ya Young Africans. Club ya Young Africans ina utamaduni kwenye jezi. Watu wengi wanashindwa kuelewa tofauti ya rangi za sponsors wengine kuingia kwenye jezi yetu na partnership ambazo tunaweza tukazitengeneza kwenye communication. Ukiangalia hii form ambayo, hii file ambayo tumelipresent hapa kwa ajili ya mkataba, sio kitu ambacho kipo kwenye katiba yetu. Na hiyo nataka nieleze leo kwa details kidogo ili watu waweze kuielewa. Young Africans katiba yake inatambua rangi tatu katika kuwakilisha jezi ambazo ni kijani, njano na nyeusi. Hizo ndo rangi tatu zinazopaswa kuingia kwenye jezi. Kwa hiyo tunaposimama kwenye kutetea rangi tatu kwenye jezi, tunaendana na katiba. Lakini rangi nyingine zinaweza kuingia katika maeneo tofauti. Kwa mfano, mkataba ambao umekuja hapa umeweza kuwa na rangi nyekundu ambayo inasimama badala ya Aga Khan. Hiyo haiko kwenye katiba na haituzuii kutengeneza partnership za namna hiyo. Lakini leo Aga Khan wangekuwa wanaingia kwenye jezi za Club ya Young Africans, ile rangi nyekundu isingeweza kuwepo kwa sababu katiba yetu inatuzuia kupeperusha rangi ambayo sio katika zile rangi zetu tatu. Nafikiri pia nimelijibu generally ili uweze kuelewa.
Kwa hiyo nimejibu pia swali la pili la kwamba hatutakuwa na logo ya Aga Khan kwenye jezi, lakini tutakuwa nayo kwenye communication zetu na haiathiri kitu chochote kuwa na rangi nyingine yote. Swali la ndugu yangu Juma Ayo la kwamba Aga Khan inafahamika kwamba ni taasisi kwanza yenye ubora wa hali ya juu, na hiyo ni sifa nzuri sana ambayo sisi kama Young Africans tunapenda kuingia partnership na watu wenye sifa nzuri. Lakini la pili, inaonekana kwamba Aga Khan ni expensive. Nafikiri kwenye hotuba yangu niligusia hili eneo. Aga Khan baada ya kuwa imepata picha ya kuonekana kwamba ni expensive na kwa sababu ya ubora wa huduma zao, ikaja na fikra pia kuwagusa Watanzania wenye hali tofauti. Na baada ya kuwa na fikra hiyo, Aga Khan iliamua kufungua matawi sehemu nyingi za nchi yetu. Lakini pia ikaenda kufungua matawi katika maeneo ambayo naweza kusema yanaendana na hali za maisha za watu hao. Kwa walikuja na hii concept, ndio maana leo Aga Khan ipo Tandale. Wote tunajua life standard ya watu wa Tandale, simaanishi kwamba wana maisha yao ya kawaida, lakini pia gharama za kuendesha maisha yao sio za ghali. Hivyo Aga Khan wakati wana set hospitali hiyo pale au polytechnic hiyo pale, walifanya research na kujua lifestyle na life value ya hawa watu, na wamejenga vituo hivyo kwenda kutoa huduma kwa watu husika ambao wanaendana na hali za kimaisha zao. Kwa Juma, ni kutoe wasiwasi, lakini wewe pamoja kwa niaba ya wanachama wa Club ya Young Africans, Aga Khan chaji zake za kumuona daktari hapa headquarter hazifanani na charges za kumuona daktari Aga Khan iliyokuwepo Tandale. Bei ya Tandale inaendana na mazingira ya watu wa Tandale, na hapa bei yake ni premium kwa maana ya kiwango cha juu. Kwa hiyo wanachama wa Yanga msiwe na wasiwasi mtakapokwenda kwenye Aga Khan branches zilizokuwa kwenye maeneo yenu. Bei ni very reasonable na research ilishafanyika kuhakikisha ya kwamba bei zinawekwa pale ili ziweze kuwahudumia watu wa eneo husika. Swali la kwanza la Nasib linaulizia percent kiasi gani. Nihakikishe ya kwamba computation zitakwenda kufanyika kulingana na huduma iliyotolewa. Na huduma zetu sasa hivi ziko katika hatua mbili, na ndio maana tumeshindwa kutaja specific discount percentage, kwa sababu Aga Khan anatoa huduma kupitia NHIF na insurance companies nyingi ambazo zinafanya nao, private na pamoja na serikali. Unapofanya na insurance tayari kuna a certain discount kidogo inayotokana na huduma zinazotokana na insurance. Sasa Young Africans inakwenda kupata huduma zaidi ya hapo. Kwa mwanachama wa Yanga ambaye ana kadi ya Yanga akiwa na NHIF atapata ile huduma kupitia bima, lakini pia atapata punguzo ambalo linatokana na Yanga na kadi yake ya Yanga. Na akienda pale akiwa hana hiyo NHIF au wanaita bima ya afya, atapata punguzo la moja kwa moja kulingana na kadi yake. Kwa hiyo computation kubwa itafanyika kwenye kituo kuhakikisha kwamba mteja huyo yupo kwenye category ipi. Whether yupo kwenye insurance atapata huduma, na hata kama hayupo kwenye insurance ndo atapata huduma kubwa inaendana na kadi ya Yanga. Kwa hiyo tutaanza kucompute hizo watu wakiwa pale kwenye ground, na nafikiri you can communicate kuanzia hapo. Nawashukuru sana na hali ni ruhusu procedure nyingine.
Na kukuta watu wako kwenye foleni na akaonesha nani atapewa kipaumbele atangulie
Hapana, hakuna kipaumbele cha namna hiyo. Huduma za afya zipo katika nafasi ya uweledi mkubwa. Hakutakuwa kuna special privilege ya foleni kwa mtu mwenye kadi ya Yanga. Atapata huduma kama wateja wengine, lakini yeye faida yake kubwa ni punguzo. Asante.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Said kwa majibu mazuri
Thank you for answering for me.
Yeah.
ambayo naamini yamewashibisha vya kutosha waandishi wa habari.
Thank you.
Na hapo ndugu yangu Juma Ayo, ambako umeuliza privilege nyingine ambazo mwanachama anaweza kuzipata, nimetoka kudokeza hapa kwamba Young Africans baada ya zoezi hili tunakwenda kuzindua tawi hapa Aga Khan. Hao wanachama tunakwenda kuzindua tawi hapa ni madaktari. Kwa privilege nini unaipata ukishaingia kwenye chumba cha daktari, kabla hujazungumza matatizo yako ya kichwa au tumbo, unaweza kumzungumza Pacome kidogo, ukamleta karibu daktari, ukazungumza naye kidogo kuhusu yao jeshi. Ukishaona amejaa kwenye mfumo, unampa tatizo lako. Kwa hiyo mnakuwa wana Yanga mnatibiana. Hiyo ni privilege nyingine tofauti ukienda pale wewe timu nyingine alafu unataka kutibiwa tibiwa na kadi ya Yanga huna, na jambo itakuwa gumu kidogo. Niweke tu wazi. Kwa hiyo wanachama wa klabu ya Young Africans, fursa hii ipo kwako sasa, pita sasa hivi, Kwenye application yako au fanya mawasiliano na timu yetu ya Killnet, nenda kwenye benki zozote, nenda kajiandikishe kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans ili fursa hii ya kuja kutibiwa kwa punguzo kubwa la bei kwenye hospitali ya Aga Khan iweze kuwa upande wako. Zoezi linalofuatia sasa hivi, ndugu zangu, ndio maswali yameisha eh? Asanteni. Zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la kupiga picha. Kwa hiyo wapiga picha, ningeomba mtuongoze kwenye setup nzima, jinsi viongozi watakaosimama. Tuanze na viongozi gani na gani, alafu baadaye tutawatangazia nini kinaendelea baada ya hapo. Zoezi la picha, wapiga picha, tunaomba mwongozo wenu.